Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu ni kuhakikisha na kusogezea kila kitu ambacho kinapostiwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa kama nilivyokuambia kwamba kuna video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa Hamisa akiwa na rafiki yake Bambina kwenye birthday party. Kama nilivyokuambia kwamba Bambina birthday yake ilikuwa ni juzi, lakini kama kawaida huu mwezi wote ni wa kwake. Na hapa hizi ni video mbalimbali ambazo zinazidi kupostiwa kwenye tukio ambalo ilikuwa ni kwenye birthday party, na Hamisa Mobetto alishow love kwa rafiki yake Bambina. Hapa bwana Hamisa yuko ananyonga kiuno chake na nini taratibu. Watu wanasema kwamba hilo shape la Hamisa Mobetto ni surgery, lakini Hamisa anasema hajawahi kufanya surgery, na kama ikitokea kufanya kwamba ikitokea anataka kufanya surgery, kitu cha kwanza kukirekebisha mwilini mwake ni mdomo, kwa sababu anasema watu wengi sana waga wanamsema kuhusiana na mdomo wake. Kwa hivyo ikitokea anataka kufanya surgery, alisema cha kwanza kurekebisha ni mdomo, lakini sio makalio na vitu vingine. Cha kwanza kurekebisha, Hamisa Mobetto anasema ni mdomo wake, lakini sio vitu vingine kama ambavyo watu wanasema mara sijui nini, mara sijui nini, mara sijui nini. Hamisa anasema hapana jamani, hajafanya hivyo vyote ambavyo mnadhani kwamba Hamisa kavifanya. Unaona bwana, so shape yake ni natural, shape yake ni real, shape yake ni uhalisia kabisa. Huyu akaja anajiita Baraka 2K akaja akasema anasema kwamba una haya bwana. Huyu akasema pia kwamba natafuta rafiki ila awe na vigezo vya Hamisa Mobetto na Bambi. So ajiita Extraordinary Misa anasema anatafuta rafiki lakini awe na vigezo kama vya Hamisa Mobetto na rafiki yake Bambi. Anajiita Mariamu akaja kwa emoji za makopa kama yote. Baraka 2K akarudia tena kwa kuweka emoji za makopa. Anajiita Kipalala Shula akaja kwa emoji za makopa. Hawa ni mashabiki wa Hamisa Mobetto wanajiita Mr Love. Hawa ni mashabiki wa Hamisa Mobetto wanajiita Mr Love. Huyu hapa akaja akasema maisha hayakosi changamoto, maumivu, kupotea, kushindwa ni mambo yasiyoepukika, lakini jinsi utakavyo kabiliana nayo ndiyo inatufafanua. Anasema tunapaswa kukabiliana na hofu zetu, kujisamehe sisi wenyewe na wengine, na kuachia vinyongo ili kusonga mbele. Yakasema pia kwamba kumaanisha nini, bebi wake kashapendwa. Yakasema pia kwamba Mungu wangu wa mbinguni jamani, huyu mrembo sana. Mungu Baba jamani, hivi mnaona nachokiona mimi wakubwa zangu? Huyu akaja akasema pia kwamba heshima kwa Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba Hamisa see you soon. Anasema kwamba nimeshaipata hati ya nyumba yetu ya urithi. Anasema kwamba though haikuwa rahisi kiivo. So huyu hapa ameshaipata hati ya nyumba yao ya urithi, anataka kauze ili atoke kimapenzi na Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba mama yake na mama nakupenda sana. Huyo ni mama Mobetto. Yakasema pia kwamba it's giving soft life. Promax. Soft life Promax. Maisha fulani hivi ya kidoni ya kitajiri. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kwani kasharudi Hamisa? Yakasema pia kwamba ndio kasharudi kitambo tu. Huyu akasema pia kwamba tumekumisi sana Hamisa. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa alafu emoji za love. Huyu akaja akaweka akasema kwamba mama fantasy, akaweka emoji za makopa. Akasema kwamba happy birthday Bambina. Huyu akaja akasema kwamba Mungu huyu jamani, kuna midada mizuri humu duniani jamani, mama. Sasa huyu hapa anaaminia. Sasa Hamisa bwana, kumbe da Mungu ni mzuri sana. Anasema kwamba Mungu huyu jamani, kuna midada mizuri sana. Kwa sababu kwamba enjoy life my love. Huyu akasema kwamba nyie, mbona huyu ndo fungu langu sasa. Huyu akaja akasema pia kwamba Mobero.
Huyu akasema pia kwamba Aziz Ki funguo kwamba Azizi funguo jana alikuwa anarukaruka kwamba anarukaruka tu uwanjani. Anasema kwamba haikuwa itakuwa kakumisi Hamisa, muonee huruma uje umpe utamu. Huyu akaja akasema pia kwamba tunautafuta comment ya Aziz Ki tujuane hapa. Msifie mrembo jinsi ambavyo alivyo mzuri. Watu wanatafuta comment ya Aziz Ki eti amsifie mrembo alivyo mzuri. Huyu akaja akasema, nasemaje huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba awabambi Hamisa we ni mzuri sana jamani. Ungeacha uhuni ungefika mbali. By the way, comment hata siku ya jana pia aliweza kuiandika kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Huyu hapa akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema I love you so much Hamisa. Huyu akaja akasema pia kwamba mafanikio si kuhusu kuwa bora kuliko mtu mwingine. Mafanikio ni kuhusu kuwa bora kuliko ulivyokuwa awali au ulivyokuwa mwanzo. Of course, kwamba mafanikio sio kumzidi mwenzako, bali ni kujiangalia hapa nilipo na kule nilipokuwa vipi. Huyu akasema kwamba anasema kwamba mafanikio ni kuona vile juhudi zako zinazaa matunda. Of course. Huyu akaja akasema kwamba she is right, but if you think she is not, you are right, you are also right. Anasema kwamba all these comments are right, nobody is wrong. If you think I'm right or wrong, you are right. Huyu akaja akasema pia kwamba wife material. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, labda material wife. Kwa sasa kwamba naomba kukufahamisha kuwa neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.